Tarehe na mwezi huu wa leo Oktoba 20, siku 365 zilizopita, yani mwaka jana, nchi ya Nigeria iliingia kwenye historia ulimwenguni kutokana na maandamano yaliyofanyika kupinga mauaji yaliyokuwa yakifanywa na kikosi cha SARS, the Special Anti-Robbery Squad. Kikosi hiki kutoka kwenye tawi la maafisa wa usalama nchini humo ambao walikuwa wakienda kinyume na haki za mwanadamu kwa kufanya mauaji ya raia wasiokuwa na hatia huko Lekki, Lagos nchini Nigeria. Leo imetimia mwaka mmoja sasa tangu tukio hilo lifanyike na wa Nigeria wameungana huko Lekki kwenye kumbukiza siku hii muhimu, licha ya askari kuwatawanya kwa gesi, lakini pia kwenye kurasa mbalimbali za mastaa wamefunguka juu ya hili mastaa kutokea nchini Nigeria. Tukianza na Falz the Bad Guy kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Aliweka picha hii kwenye ukurasa wake wa Instagram ambayo inasema "We will not forget", kisha tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwaka 2020 Lekki Massacre, akimaanisha mauaji ambayo yalifanyika huko Lekki, Lagos nchini Nigeria. Na kisha kwenye posti hii akasindikiza na caption hii, siku 365 zilizopita wananchi wa Nigeria walipigwa risasi na kuuawa na jeshi ambalo ni la nchi yetu, na siku ya leo tunatoa heshima zetu kwa watu ambao walifariki katika tukio hilo. Siku zote watakuwa katika mioyo yetu na hatutowasahau. Rude Boy kupitia kwenye ukurasa wa Instagram ameweka picha hii ambayo ameungana na wananchi katika siku hii ya leo huko Lekki, na kisha akaweka caption hii, tarehe 20 mwezi Novemba mwaka wa 2020 Lekki Massacre, mauaji ya Lekki akimaanisha, na akisema kwamba we will never ever forget. Simi yeye aliweka tu posti hii ya tarehe 20 mwezi Novemba mwaka 2020 we never forget Lekki Massacre, na kuandika chochote. Davido kupitia kwenye Insta story aliweka posti hii ambayo mastaa wengi sana wameweza kuiposti, ambayo inaonyesha tarehe ya tarehe 20, yani siku kama ya leo mwezi Novemba mwaka 2020 Lekki Massacre, lakini pia akaweka picha zingine zikionyesha maandamano na baadhi ya picha watu wakiwa wanaonekana wakipambana na maofisa wa usalama huko nchini Nigeria. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa msanii Burna Boy, yeye alishare video ambayo inaonyesha kwenye moja performance ambayo anaifanya nje ya Afrika kupitia Space Drift Tour, ikimuonyesha akiwa anafanya performance ya ile single ambayo alitoa kwa ajili ya kama sehemu ya kuinspire wa Nigeria kwa mwaka ule 2020, kipindi ambacho maandamano hayo pamoja na mauaji yamefanyika sana, na kisha akasema kwamba mwaka mmoja uliopita tuligubikwa na machozi kwa kuwapoteza wapendwa wetu. Kisha akamaliza na emoji ya love na kisha tarehe 20 mwezi Novemba mwaka 2020. Tiwa Savage pia kupitia kwenye ukurasa wa Instagram aliweka posti hii inayosema we not forget tarehe 20 mwezi Novemba mwaka 2020 Lekki Massacre, na kisha kwenye caption akasema huo, akaweka tarehe hiyo hiyo, mwezi pamoja na mwaka tukio hilo ambavyo lilitokea. So hawa ni baadhi ya mastaa ambao wameungana kwa pamoja, mastaa hawa kutokea nchini Nigeria katika kumbukizi ya mwaka huu mmoja kutimia tangu mauaji yafanyike kutokea kwenye jeshi la nchi hiyo ya Nigeria. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jen Man.